Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya hii video yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko pembeni hapo. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka muda wowote zinakufikia kwenye kiganja chako, yani simu yako ya mkononi. E bana, unafahamu mchezo uliopita ulikuwa ni Simba na Yanga, ambapo mchezo huo uliweza kugubikwa na sintofahamu nyingi sana, na mchezo huo kuweza kuahirishwa na mashabiki wakaweza kuingia dosari kufuatia kuweza kupoteza gharama zao, ukiachana viingilio ambao vimeweza kutolewa ufafanuzi na serikali pia na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sasa mchezo uliokuwa unafuata baada ya huo kwa upande wa Young African ni huu mchezo wa leo dhidi ya Namungo, ambapo mnyama Simba yeye ameenda zake kwenda kucheza mchezo wake dhidi ya Kaizer Chiefs, ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukirudi nyumbani huku, mnyama hapa Yanga yeye kazi yake ni moja, kuhakikisha anaweza kumfukuzia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mnyama Simba. Kwa leo kuhakikisha anaweza kupata alama tatu muhimu akiwa amedondoka hapa uwanja wa Majaliwa. Saa 10 kamili jioni game hii itaanza dhidi ya Namungo FC. Huu ni mchezo kama nilivyokuambia, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na kwa Yanga ubora wao sasa hivi unaweza kuonyesha ni namna fulani hivyo wameweza kupata hamasa baada ya kuweza kutua kocha mpya ambaye amekuja kabisa kutoka kwenye maganda yake, ameweza kuonesha namna gani ambavyo Yanga inatakiwa iweze kuwa. Kwa hiyo ni namna fulani hivi ya kuweza kumpa muda. Sasa nimekusogezea kikosi cha leo kinachoanza dhidi ya Namungo FC. Hichi ni kikosi cha Yanga. Kwa kuanza golini, mwalimu leo ameweza kuona kabisa nafasi ya Metacha Mnata. Metacha Mnata ni mmoja kati ya magolikipa wazuri ambao wanaweza kupatikana kwenye kikosi cha Tanzania na pia kwenye kikosi cha Young African. Metacha ni moja kati ya magolikipa ambao wanaweza kufanya saves nyingi sana ndani ya kikosi cha Yanga, hata ukiweza kutizama michezo iliyopita kabla ya Shikalo kuweza kupewa nafasi, lakini ni Shikalo ameweza kuonesha mapungufu na mwalimu ameweza kuona kama Metacha anaweza kukabiliana nayo, hususan kuna yale magoli ambao ulikuwa uwezi kutegemea kama Metacha anaweza akafungwa, lakini Shikalo kwake ikawa ni rahisi kabisa. Kwa hiyo mwalimu ameona kabisa hili ni pengo la kuweza kumwanzisha Metacha, kuona kilicho bora kabisa kwake. Unafahamu pia ubora wa Metacha sio wa kuweza kuuliza mara mbili. Huku beki namba 2 yupo Shomari Kibwana. Ubora wa Shomari Kibwana umeweza kuonekana pia kwa Cedric Kaze kocha aliyopita, lakini kwa kocha huyu mpya pia ameweza kuona nafasi ambayo yuko nayo Shomari Kibwana. Moja kati ya mabeki wana wazuri ambao wenye spidi na namna ambavyo amekuwa akiweza kujituma kwenye kupanda pia na kurudi, kwenye kuweza kupandisha mashambulizi pia na kuweza kurudi katika nafasi yake ya ukabaji. Ni moja kati ya mabeki ambao ukiwa nao kwenye kikosi basi hakikisha unakuwa na forward nzuri za kuweza kumalizia, kwa sababu ana mtindo wa kuweza kupiga majalo mengi sana. Huku tukija namba 3 yupo Yasini Mustafa. Ubora wa Yasini Mustafa, watu wengi walikuwa na doubt uko vipi, lakini Yasini Mustafa ni moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kuweza kupiga chenga, wana uwezo wa kuweza kupandisha mashambulizi na wana uwezo wa kuweza kukaba. Kwa hiyo unapokuwa na Yasini Mustafa, na mwalimu ameona kabisa hichi kigezo kinaweza kumpatia nafasi ya kuweza kutokea kwenye mchezo huu wa leo. Yasini Mustafa pia mwalimu ameona ni nafasi nzuri kwa yeye kutokea. Mtu mwingine namba 4, beki huyu Bakari Mwamnyeto, shughuli yake unaifahamu pale kati akiwa anasidizana na namba 5. Unafahamu Bakari Mwamnyeto kwenye mipira ya juu yuko vizuri, ukiangalia urefu wake na namna ambavyo bodi yake ilivyo. Kwa hiyo ana nafasi nzuri kwa leo kuweza kuangalia nafasi ya kupiga ile mipira ya kichwa. Yanga wamekuwa wakipoteza nafasi hizo, hususan wanapokuwa wameweza kupata labda faulo, wanakosa mtu kama huyu, lakini Bakari Mwamnyeto mwalimu ameona nafasi nzuri kwa yeye kuweza Kwenye kikosi hichi cha leo. Huku beki namba 5 hapa nazungumzia Lamine Moro. Lamine Moro, mwalimu ameona kwamba leo kazi yetu ni moja, kuhakikisha goli letu liko salama, pia kuweza kupoteza ile mipira ya vichwa, na ndio maana unaweza kuona leo mwalimu kaweza kuwaanzisha watu kama wawili, ambapo nazungumzia Bakari Mwamnyeto na Lamine Moro. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha leo ile mipira ambayo inapigwa usawa wa vichwa inakuwa basi wanaweza kumalizia, hususan kwenye kona na mipira ya faulo. Huku namba 6 yupo Teacher. Hapa nazungumzia Mukoko Tunombe. Mukoko Tunombe kazi yake leo ni moja, kuhakikisha anaweza kusogeza mipira na mashambulizi, pia kuhakikisha nakata umeme vizuri kabisa, pia na kuweza kuhakikisha anawafundisha wachezaji wake namna kuweza kuwa na discipline uwanjani. Unafahamu wanamuita mwalimu, pia ana vigezo vyake ambavyo vimefanya mpaka aweze kuitwa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu Nabii ameweza kuonesha kwamba leo ninahitaji nafasi ya Mukoko Tunombe kuweza kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kabisa. Huku namba 7 yupo, anapenda kumuitaga pikipiki posta, anaweza kufikishia barua yako vizuri, muulizeni Joash Onyango. Tuisila Kisinda. Kisinda mwalimu baada ya kuweza kupata majeraha kadhaa iliyopita na kuweza kuleta simanzi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini sasa hivi Tuisila Kisinda yuko vizuri kabisa kuweza kukabiliana na Namungo. Na Namungo kazi yao leo wataenda kuikubali. Wamuulize Joash Onyango mbio za Kisinda. Ukiachana na kuwa mchezaji mwenye mbio, pia sifa yake moja, anaweza kukaa na mpira. Unajua kukimbia sio shughuli, lakini shughuli kukimbia na mpira kuweza kuufikisha mahali pake sahihi ndio Tuisila kazi yake ambayo yuko nayo. Kwa hiyo Tuisila hakuna doubt ya kuweza kuzungumzia uwezo wake. Huku namba 8 yuko Faisal aka Fei Toto Marasha Karafuu, hapa nazungumzia kutoka Zenji. Unafahamu namna ambavyo namba 8 ambao amekuwa akiitendea Fei Toto. Timu nyingi kubwa zimekuwa zikiweza kushuhudia na wachambuzi wengi wa soka Tanzania wamekuwa wakiweza kusifia ubora wa Faisal Mtoto, namna ambavyo anakuwa ananyumbulika, namna ambavyo anakuwa anaweza kuitawala pale dimba la katikati, na namna ambavyo amekuwa akiweza kutoa pasi zake, namna ambavyo amekuwa ameweza kujifunza sasa hivi anajifunza kuweza kupiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo tegemea makubwa kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Namungo. Namba 9 yupo Michael Sarpong. Sarpong mwalimu ameweza kumwangalia kwa mara nyingine tena kuweza kuangalia kama kuna uwezekano wa msimu ujao kutokuweza kutotokea hata kwenye hii first 11, kwa sababu kuna taarifa mwalimu anataka kuipangua first 11 hii. Huku namba 10 Saido Ntibazonkiza, moja kati ya wachezaji mahiri kabisa kwenye kikosi cha Yanga. Ntibazonkiza kazi yake ni moja, kuhakikisha leo wanaweza kuisaidia Yanga kuweza kupata alama 3. Kwa hiyo hii ndio safu ambayo mwalimu amesema kwamba anatakiwa awepo. Huku namba 11 Yacouba Songne. Yakuba kazi yake unaifahamu, baada ya kuweza kutoka kwenye majeraha ambayo alikuwa akimkabili, uwezo wake sasa hivi umeanza kuonekana, namna ambavyo magoli yake amekuwa akiweza kuyafunga na namna ambavyo amekuwa akiweza kujituma kwenye kikosi cha Young African. Sasa hivi umeweza kuona matumaini yameanza kurejea na furaha imeanza kurudi taratibu. Hiyo ni kazi ya mwalimu na kocha.